Pakua application ya Mfugaji Smart ufuge kidigitali. Ipo Play Store bure. Upate utaalamu na masoko ya uhakika. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hello my people, mambo vipi? Karibu sana kwenye chaneli yetu ambayo inatambulika kwa jina la Kadala Official TV pale YouTube channel. Ukajifunze mambo mengi sana kuhusiana na ufugaji wa kuku. I'm telling you kwamba hautajuta kwa wewe kutumia bando yako kuangalia video Kadala TV. I'm telling you. Yaani nina uhakika na hiki ninachokuambia. Hawa broiler tumewapokea leo ni siku ya sita eh? Yeah. Leo ni siku ya sita. Kimsingi leo walitakiwa wapate maji plain, kesho tuwape chanjo. Lakini tulikuwa hatujaandaa chanjo bado, ndo kwanza imeenda kuchukuliwa. So leo wamepata maji ya dawa, kesho watapata plain, then kesho kutwa tutawapa nini? Tutawapa chanjo yetu ya kwanza ya Newcastle. Na mimi huwa nawapa chanjo mbili tu. Nawapa gombo ya kwanza Newcastle, alafu nawapa Newcastle, nawapa gomboro ya pili. Baada ya hapo siwapi tena chanjo nyingine kwa sababu hawa kuku wanaenda kuliwa. Wanaenda kuliwa, ni lifespan yao ni fupi sana. Kwa hiyo ukiwapa chanjo nne, ninaona kama ninawasababisha watu kula madawa makali mno. So mimi nawapa chanjo mbili tu na ninakwambia nina perform with zero death. Yaani nikifikia hapo mwisho ni zero death. Hakuna kifaranga kinakufa hapa. Tumepokea vifaranga 101. Leo ni siku ya sita, bado wako 101 intact. Na nataka nikuhakikishie hakuna kifaranga kitakufa. Hivi ninavyokuambia, hakuna kifaranga kitakufa. Vifaranga wote watakuwa sawa. Wewe tembelea Kadala TV, Kadala Official TV. Andika pale Kadala Official TV, utaipata chaneli yetu. Kila unachokitaka utakipata pale. Una scroll down tu, una scroll down tu, una scroll down tu. Kila unachokitaka utakipata pale. Kikubwa nimekuletea app moja makini sana. Niliwahi kuzungumza. Kuna app moja makini sana ambayo inakupa muongozo wewe mfugaji mpya, mfugaji mchanga, mfugaji mgeni katika ufugaji. Itakuongoza kwa mambo mengi sana. Sasa utaisikiliza hiyo chanjo. Wewe utakachofanya, utaenda kupakua hiyo app. Sawa, utaenda kupakua hiyo app ya Mfugaji Smart. Ukishaenda kupakua hiyo app, itakupa muongozo cha kufanya. Itakusaidia sana katika ufugaji wako. So, nataka tu nikuambie hakuna kitu utapoteza katika hiyo app. Utakuja kunishukuru wakati fulani ukifika. Sawa? Utakuja kunishukuru. Nakushauri tu nenda kapakue hiyo app Play Store pale, alafu wewe itumie, alafu utaona matokeo yake. Sawa jamani? Mimi nawapenda sana. Nimekuja tu kuwasalimia salimia hawa, niwaone wanaendeleaje, maana joto ni kali kweli kweli. Joto ni kali sana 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 sana. Bado hawajatimiza wiki, na wasubiri tu watimize hiyo wiki, wapate hiyo chanjo, alafu tuone nini kinaendelea. Bado tuko na mfuko wao mmoja tu wa starter, ndio huu hapa. Huu mfuko unaenda kuwapeleka mpaka kwenye wiki 2 kasoro. Baada ya wiki 2 kasoro unakuwa umeisha. Kisha tu grower moja, starter moja tu tunawapa grower mpaka tunawaingiza sokoni. Mimi situmii finisher. Mimi situmii finisher kabisa. Mimi natumia starter moja na grower zangu 3 au 4, mziki umeishia hapo. Situmii finisher kabisa katika ufugaji wangu. Niliwahi kutumia mara moja wakati naanza kufuga, lakini nilifanya research, sikuona changes zozote kati ya grower na finisher. Niliona changes katikati ya starter na grower. Unaona hao ukiwapa grower wanabadilika, wanafumuka. Lakini kutoka pale kwenye grower kwenda kwenye finisher, nilijitahidi sana kuangalia, sikuona matokeo yoyote. Kwa hiyo nikaona haina maana, bora nibaki na hiyo grower inaendelea kuwafanya kuku waendelee kukua. Sawa? Mimi nawapenda sana. Madam Rose hapa kutoka Kadala Official TV. Instagram natumia Kadala Official, alafu TikTok natumia Kadala Blessed, alafu YouTube channel Kadala Official TV, hivyo na Facebook pia. Jamani tunawapenda sana.